Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabu ni oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha al-a'izzatu al-Islam wa khurafa al-aqida, ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tunavyosema kwamba ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, katika kituo chetu cha dua, tunafanya dua katika visomo vya aina mbalimbali kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Lakini tukasema kwamba tunahitaji watu waweze kuja hapa kufanyiwa dua, na sisi tuko hapa tutawafanyia dua katika matatizo mbalimbali. Na moja katika matatizo ambayo tumeandaa kuwafanyia dua kwa mtu ambaye akija hapa, ili tatizo la kufungwa. Sasa tuna funguo, tuna funguo maalum, ufunguo wa kumfungua mtu ili mradi aweze kufanikiwa katika maisha yake kwa kile anachokitafuta. Tunajua kila mtu anatafuta mali, anatafuta pesa, anatafuta ajira, lakini anaweza kukumbana na vikwazo mbalimbali. Vikwazo vile ikawa labda binadamu au labda jini au labda husda au labda kijicho au labda bado Mwenyezi Mungu hajamjalia katika ile kun fayakun. Kwa hiyo sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kupata hiyo mafatihul faraj. Kuna dua tumeiandaa inaitwa mafatihul faraj, ufunguo wa faraja. Ufunguo wa nini? Ufunguo wa faraja. Hasa huu ufunguo wa faraja ni dua ambayo mtu anasomewa kupitia, kuna kitambaa maalum cheupe. Kitambaa hichi tutakiandika, sawa, tutaandika namba maalum au sura maalum, alafu tutamwekea katika mwili wake kama ni bishara, yani tunampa kama kilemba kile akae nacho, alafu tunasoma baadhi ayati bil Qur'ani, baadhi ya aya katika Qur'ani na dua maalum, alafu tunasoma, alafu baadaye sisi tunakuwa tunapima, tunajua wenyewe ile mizani ya ile mafatihul faraji au ile dua itamfungua vipi. Na wallahi alazim, mtu akifanyiwa dua hii, lillahi alhaqul mubin, ikiwa iko nje, ikiwa iko ndani, ikiwa kakaa kikao kile au kasomewa kikao kile, basi wallahi alazim, kwa uwezo wa Allah, nasisitiza kwa uwezo wa Allah, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungue dua ile, itakubaliwa kwa haraka na itakwenda mbinguni kwa haraka, kwenda kusimama katika la ilaha illa Allah, na ikamfungua akaweza kuwa na maisha mengine, akawapita wenziwe na wale watu ambao waliokuwa wanamcheka. Kuna watu wanamcheka sasa hivi hana kitu, kuna watu wanamcheka hana mali, hana chochote kile, lakini wale waliokuwa wanamcheka basi watamuona mtu yule mafatihul faraji, ufunguo wa faraja ukimwingia ndani ya mwili wake, basi insha Allah biafaali katika matendo utakayoyafanya, huenda Mwenyezi Mungu akamfungua katika hali ya mbalimbali. Hiyo inaitwa at-tarqu al-istiftahi, ni njia ya kumfungua, ni njia ya kumfungua mtu aliyezama katika balaa mbalimbali. Unasubiri nini kutokufika hapa Vikindu Magogo Matatu? Kuanzia asubuhi saa 12 dua zitaanza mpaka saa 11. Lakini wewe ambaye uko mbali, uko katika nchi mbalimbali, wewe utaanziwa saa 11 mpaka saa 2 kabla ya salatul ishai, itakuwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao waliofanyiwa dua hii. Cha muhimu tutakuja katika namba yangu ya WhatsApp. Wa iya an naksara almarid, kuna watu wamepata matatizo mengi, wa ahlahu na ahali zao na jamii zao, walmardhiyatu wa kaifiyati ilajiha, wakafanyiwa vitu vingi ili mradi kuondosha madhara katika miili yao, kuondosha vifungo katika miili yao. Walidhalika alhadith alladhi raa bihi aini, na wakapata mitihani ambayo imesababisha kwamba wasifanikiwe katika hali ya kawaida. Humul jawabu ala alqadar, kwamba ile qadari imekuja lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani, wapo katika vifungo vikubwa kabisa, vifungo ambavyo vifungo vile vimekuja labda na shetani au katika mitihani mbalimbali. Basi anasema taathiru al-arwah al-khabitha, ikiwa vifungo vile vimeletwa na majini wale makhabithi, wal adwiyati al-ilahiyati wad-duai wat-taubatin la yahillu bihi, basi kuna dua ambayo inaweza ikafanywa mtu yule akafanyiwa na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaonekana. Wa taathiru si'ri fi al-uqub san'atin, kwa sababu katika mambo ya vifungo hivi lazima kunakuwa kuna kifungo cha uchawi ambacho kimekuwa kimezama katika mwili wake.
Wa minan nisai, wakati mwingine watoto wanafungwa, wa minas subiani, watoto wadogo, sawa, wayakulu, na kuna wengine ambao tayari washaingia katika aina mbalimbali. Kwa hiyo hiyo aduiyatu wa ta'udhatu ilaiha, ufunguo ambao sisi tutautumia kwako ewe ambaye umefungwa katika mitihani mbalimbali, ni wewe mwenyewe kuja hapa Vikindu Magogo Matatu kukaa kitako katika kisomo hichi, tukakufanyia dua kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hebu nakwenda katika ufunguo wa aina gani? Maana ukisema ufunguo ina maana shekhe anachukua ufunguo huu kama anakwenda kuwasha gari. Hiyo ni dua maalum, ni kisomo au ni kisomo maalum ambacho mtu anaweza kufanyiwa na akafunguka kimaisha na akatoka kimaisha, sharti tu yule msomaji au yule anayesoma kisomo kile awe attaqwa Allah, kweli amemcha Mwenyezi Mungu na dua yake iwe makubuli, dua yenye kujibiwa. Kuna watu dua wakiomba Mwenyezi Mungu anawajibu kabisa. Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusu mimi waambie nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi wakiniomba. Lakini sio waja wa Mungu kwamba watu wote ambao labda wataomba dua itajibiwa. Mwenyezi Mungu anawasifu anasema, wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Watu wa Mwenyezi Mungu ambao wanatembea katika ardhi hawana madaha, hawana ugomvi na mtu. Wao wakiambiwa na majahili watu wabaya wanasema amani, wanataka amani, tunataka amani, hawapendi ugomvi, hawapendi vita, hawapendi kugombana. Lakini alladhina yalibitunahu, kwamba wao wanafanya kuinua katika mambavu zao, kufanya wakisimama kiamo cha usiku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Makezi dua sisi tunafanya hata na usiku kukuombea wewe. Kwa hiyo hapo ndo waja wema wanapatikana. Kwa sharti dua iwe na mtu kukubalika. Kwa hiyo itasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi inafahamika ni Ayatul Kursi katika suratu Al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ila akhir al-aya, mpaka mwisho inafahamika. Ayatul Kursi hizi zitapigwa mara saba saba katika kikao cha mzunguko. Yani yule mtu kakaa pale ataelekea kaskazini atasomewa Ayatul Kursi saba, ataelekea kusini atasomewa Ayatul Kursi saba, ataelekea magharibi atasomewa Ayatul Kursi saba, ataelekea huku mashariki Ayatul Kursi saba. Kwa nini atazungushwa kwa mzunguko wa aina nne? Kwa sababu hatujui uchawi ule umetoka kaskazini au kusini au mashariki au magharibi. Kwa hiyo zile kinga, zile Ayatul Kursi zitakwenda kumsababishia katika ule ufunguo wake, katika kuweka kwanza kizuizi katika ile dua ambayo tutakuja kuifanya pale. Lakini kul huwallahu almuawwidhatayn, kul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ila akhir al-aya, ila akhir al-ayatayn fi suratul Baqara, na aya za mwisho zile za katika suratul Baqara, amana rasula bima unzila ilayhi min rabbih, atasomewa zile. Lakini vile vile kisomo hicho, lakini kuna amma ilaj katika dua ya kumtibu huyu, basi kuna zile aya ambazo zitasomwa pale. Kwa mfano katika suratul A'raf pale Mwenyezi Mungu aliposema wa ulqiya sa'aratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa, ile tasoma vile. Lakini katika suratu Al-Zilzala, suratu Al-Zilzala inafahamika, suratul Ikhlas inafahamika, suratul Qalam, nuni wal qalam wama yasturun. Halafu taktubu hadhihi al-ayata biza'farani ala waraqati bayda'u ghaira mastaran. Kwa hiyo itaandikwa dhafarani katika kile kitambaa chake cheupe tulichomwekea katika mabega yake. Ndo nataja kabisa hiyo, huo ndo ufunguo bwana. Kile kitambaa cheupe kile tutakiandika aya katika baydha, kile kitambaa cheupe, ala mastari, thumma taghammisu fil ma' al-i'tisali washarab. Baada ya kuandika kile kitambaa, tutachukua sahani, tutaandika aya maalum zile za ufunguo. Nikisema aya za ufunguo zipo, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati wa yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa la wa yurika. Zile aya za ufunguo zitaandikwa katika sehemu ya sahani au kikombe cha maji kutumia dhafarani. Halafu lisharib atakunywa, lakini kile kitambaa tutakitia katika maji liajali al-i'tisali, kwa sababu ya kukoshwa baada ya dua ile ya kumfungua mja yule ambaye kafungwa, ili aweze kupata utajiri, kupata mali, kupata katika mitihani ya aina yake mbalimbali. Kwa hiyo atafanywa hapa walmiya wal amakin alqadar, na tutachukua sahani ile kuandika zile makdaqul qadar. Masijua wewe usijui makdaqul qadar, kuna vitu Zile za qadar, za kumweka katika kadari nzuri, yani kumfungua. Kwa mfano dua hii tulimfanyia mtu mmoja alikuwa anasafiri anakwenda Uingereza, akasema shekhe, nahitaji dua ya ufunguo, kwa ninapokwenda kuna vifungo, nifanyieni dua ya ufunguo. Tukamfanyia dua hii, tukamwekea kitambaa, tukaweka maji, tukamsomea katika pembe nne. Wallahi alazim, ndani ya miezi miwili amefika kule, kashangaa yale mambo aliyoyakuta kule, kafunguka kila kitu. Akanambia shekhe, ile dua huku nimehangaika kwa mashehe mbalimbali, lakini hawana dua hii shekhe, hawaijui, na ile dua imenisaidia sana. Nikamwambia dua hiyo ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali unaweza kufanyiwa katika njia nyingine, lakini wewe ambaye uko Tanzania, basi nakuomba ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa kufungua ufunguo wa maisha, ufunguo wa mitihani ambayo unayo, basi insha Allah njoo Vikindu Magogo Matatu siku kwa siku yoyote ile, kuanzia asubuhi mpaka saa 11, njoo tukufanyie dua. Kwa wale ambao wanaenda makazini, kwa wale ambao wanakwenda makazini wanarudi saa 12, wanaweza na wao wakaja. Hata usiku tunafanya dua kwa mtu ambaye ana dharura, sawa eh? Tutatumia taa, tutatumia tochi, wewe njoo tutakufanyia dua. Kwa hiyo hapo itasoma wal i'tisali fi inai, tutachukua hiyo maji alafu tutaweka, tutamkosha mtu yule, lakini min al-asli thumma yalqa bihi ma'i jari au zar'i. Lakini tutatumia, kuna maji aina mbili, kuna maji ya zar'i, maji ya mto unaotoka, lakini na kuna maji haya jari, maji ambayo yale baridi yaliyokuwa yametulia. Na maana maji aina tatu tutatumia katika kumfungua mja huyu. Lakini takruru al-amaliyati limuddati usbu'i hatta tazula al-a'radhi, tutatumia kisomo hicho kumfanyia mtu huyu kwa muda wa siku 7, yani al-usbu'i sabia, siku 7. Tahsinu al-maridhi sabaan wa masaa khasatan ba'da shifa. Hiyo itamsaidia yule mgonjwa kuweza kubalance zile siku 7 maalum. Na siku 7 hizi si lazima uje siku zote, kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi, kuna wengine kutoka ni shida, na usafiri kwetu Mbagala huko kidogo una usumbufu kuja huku. Kwa hiyo unaweza ukasema basi mimi nitakuja siku 2, nitapumzika, nitakuja baada ya siku 3, ili mradi kwamba siku 7 zile zitimie. Ndio kisomo, ndio ufunguo huu unakuonesha. Lakini vile vile sawa, ufunguo huu walwaraqatul ula min awwali suratul Muzammil hatta ayati raqam, na katika taandika suratul Muzammil mpaka aya ya 10. Suratul Muzammil mpaka aya ya 10 ndio hilo kombe lake la kumfungua mtu. Alwaraqatu thani, karatasi ya pili, tabda'u min ayati raqam, tutaandika aya rakamu ya 11 mpaka rakamu ya 19. Walwarakatu thalis, na karatasi ya tatu, min alayati alakhir mpaka aya ya mwisho. Thumma tankaa hadhihi alawraqi ala alma'i qadri sharib, na kisha tutachanganya katika maji, lazima yule mtu anywe. Wala aslu, akoge maratan wahida, katika mara moja. Wala yadhalu almaa ba'da dhalika yakunu alasli, basi akikoga na kukoga na kunywa, basi hapo ule mwili atauhisi baridi, ina maana vile vifungo vinakwenda kufunguka na unakuja ufunguo wa ziada wakati, katika hali ya maisha. Na hii inafanya hata mtu akaenda boarding. Tushafanyia sisi kule Zanzibar, mtu akaenda boarding tunamsomea dua hii, akisafiri tunamsomea dua hii, akienda kuomba kazi tunamsomea dua hii, akitaka labda akipata mtoto tunamsomea dua hii, labda akitaka kufanya biashara tunamsomea dua hii, akiwa na udalali labda hajafunguka funguka tunamsomea dua hii. Wayumakinu anna naada tariqatu min ukhra hatta yashfa almarid. Hii ni ada ambayo mgonjwa ataweza kupata shufaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini alwasilatu rabi'u, ufunguo wa pili, hizo ni kama nilivyosema ni funguo tano hizo. Tunamfungua huyu kwa funguo tano ambazo hakuna binadamu atamshinda kiuchumi. Alwaraqatu rabia, ufunguo wa pili, kitabu ayati arruqyatul kamila, ni kuandika zile aya za ruqya zote. Ayatu faqu siri sabia, aya zile za kutoa uchawi 7, suratu Yasini kamila, sura Yasini 3. Ina maana kwamba hizi aya hizi faqatu rabia aina ya pili, hizi zote zinaandikwa. Wa taghsilul maridh, na vile vile anakoga baada ya zile siku 7 za kile kisomo ambacho amefanyiwa. Wal fatihatu ayatu shifa, atafanyiwa fatha na aya zile za shifa. Subhanallah. Akhraja Abdur Razaq ibn Tariq ash-Shabari, imepokewa kwa Abdurrazzaq ibn Tariq Shabari, la basi bin nusratu al-arabiyyah alladhi idha watana la dhuhura min hadhihi al-khuruj al-insan. Anasema hakuna tatizo mtu kufanya ile arabt, yani kumfanyia mtu kwa katika ile tiba ya Kiarabu. Hii ni tiba iliyokuonyesha ya Kiarabu ambayo walikuwa wakifanywa mabwana wakubwa enzi hizo na wakapata mali na pesa katika hali ambayo ipo. Kwa hiyo wewe ambaye unakaa mikoani, panda basi haraka njoo.
Dar es Salaam, njoo Vikini Magogo Matatu kufanyie dua hii. Wewe ambaye unanisikiza uko katika nchi mbalimbali, na wewe utatuma ujumbe wako ili mradi tuweze kuingia katika dua hii. Tunawakaribisha watu wote kuanzia kesho, tuweze kupata watu kuwakomboa, ili mradi na wao kakombee familia zao, wakasaidia watu biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.